Na Equity Bank iliwashinda mabingwa watetezi Kenya Prisons seti 3-0 katika mchuano wa ligi ya mchezo huo ya wanaume mkumbo wa nne na wa mwisho ulioandaliwa leo katika ukumbi wa Moi Kasarani jioni. Equity Bank ambayo inaorodheshwa ya nne kwenye msimamo wa ligi hiyo ilishinda seti ya kwanza 25-19 na licha ya Prison kujizatiti katika seti za pili, Equity iliibuka kukidedea alama 27-25. Equity ilijihakikishia ushindi kwa kushinda seti ya tatu alama 25-20. Kocha wa Equity Patrick Owino alisema kuwa timu yake ilicheza kulingana na ushauri wake na sasa wanaangazia michuano ya muondoano ambayo itahusisha timu nane za mwanzo ligini. Kufikia sasa Prisons licha ya kupoteza mechi hiyo inaongoza msimamoni kwa alama 26 ilhali KPA na GSU zinaorodheshwa katika nafasi ya pili na tatu kwa alama 24 na 20 mtawalia.
Excited because my players did their best. It was a tough match, but they came through. We were well prepared, though this is a game of volleyball. Everybody is equal to the task. So we came when we were prepared for a tough duel. Today, my center department and the right department worked perfectly along with the setter. So the left players gave the good support of about reception and all that. So basically all departments did their job.
Not happy, but hivyo ndio huwa game inakuwa. Ukiona kwa timu yetu we are still building up and trying to bond because ukiangalia game ya hii weekend tumecheza, lakini tumeweza kushinda hizo game zingine 3-0 3-0, lakini imefika leo tumepoteza 3-0 na bado tu tutarudi mazoezi tujaribu kutengeneza tuone ni wapi inaleta shida.